Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, watu wengine wanasema it's the year of milk and honey. Unakumbuka nakwambia kitu kuhusu maziwa, kwamba ni mwaka wa maziwa. Biashara ya kufanya sana mwaka huu, biashara ya maziwa. Nilikuwa nakwambia hata kuhusu biashara ya maziwa, si ndio? Biashara ya maziwa italipa. Amen. Au bidhaa za maziwa. Amen. Yuda mwana simba, meno yake atakuwa meupe kwa maziwa. Yuda namba 4, the first son. Na nilikuwa naangalia Prophet Angel anasema it's the year of milk and honey. Amen. Ndio maana tunaambia kila sasa watu wote wanazungumza kuhusu milk and honey kila kitu. Lakini msalaba uko pale pale. Hiyo milk and honey ukiwa kwenye barabara ya juu, umeelewa dola huku, lakini huku hamna milk ya huko honey. Kivumbi na leo wale jamaa yangu leo ndo leo kivumbi na jasho huko duniani. Hakuna mtu ambaye anazungumza dunia. Sisi tunasema kuhusu dunia, msalaba, the cross, grave. Hiyo maana yake lazima ufly over. Amen. Yaani ipo kwenye nini? Mark. Kwenye bees. Ukikosea kukamua ng'ombe, kumbe ni mwaka mateke, ni mwaka wa nyuki. Amen. Kwa nini? Ukiangalia hiyo kama msalaba positive, maana yake positive thinking.